Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijakukaribisha, naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Wametambuliwa kwa kutambulishwa, lakini kazi ya kusimamia sekta ya madini tunafanya kwa karibu sana na waheshimiwa wakuu wa mikoa kote nchini. Ninafahamu hawa wanafanya kazi zote, sensa ya makazi wao, madarasa ya uviko wao, usimamizi wa madini wao, na ndio maana hata TAMISEMI wameomba wawepo wachache wao wawakilishi waje ili wengine waendelee na majukumu yao. Kwa moyo mkunjufu mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niwashukuru sana viongozi hawa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kote nchini kwa usimamizi mzuri na ushirikiano wanaotupatia Wizara ya Madini. Sisi tunaona fahari kubwa kufanya kazi nao, tunashirikiana na kila jambo linalotokea kwenye mikoa yao wanatuuliza hili jambo twende vipi. Kaka yangu Makongoro Nyerere, yeye huwa na misemo yake anawaambia kule Mererani. Ameshaleta uwekezaji zaidi ya groups 3 kwa ajili ya uongezaji thamani madini ya Tanzanite. Kazi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais hatukuwatuma, wamejiongeza kwenye maeneo yao. Nimeona Mheshimiwa Makamu wa Rais nilieleze hili mbele yako ujue tunafanya nao kazi kwa kushirikiana, na sisi kama wizara tutaendelea kuwapa ushirikiano kila wakati watakapohitaji kuwa pamoja na sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru sana kamati ya Bunge na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana kwa niaba yao kupitia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, wajumbe wake walitambulishwa hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hawa ndio wanaotusimamia kila siku. Na bahati njema Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Mheshimiwa Spika anaunda kamati ya kudumu ya Bunge, aliweka umo wabunge wengi wanaoijua sekta ya madini, aidha wanatoka kwenye maeneo ya uchimbaji au wao wenyewe wanaijua shughuli hiyo kwa kuifanya. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwezi kuwadanganya lolote. Wanajua kila kitu, wana taarifa ya kila kitu. Ninaomba niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano mnaotupatia, na sisi Wizara ya Madini mtaona tutaendelea kuandaa makongamano haya kwa makundi mbalimbali, kuchukua changamoto zao, kuzisikiliza, kuzitafutia suluhu. Inawezekana kwenye maandalizi kama haya Mheshimiwa Makamu wa Rais kukatokea upungufu. Kila jambo linalotokana na mikono ya mwanadamu haliwezi kukosa kasoro. Mtuwie radhi pale ambapo kutatokea kasoro, lakini nia yetu ni kufanya vizuri zaidi, kuwa na mkutano ambao tutazungumza. Rais wa FEMATA alikuja kwangu akaniuliza swali, tulikuwa na katibu mkuu. Akasema tunakwenda kwenye mkutano huo, tuna haya ya kusema. Jambo gani unaona tusiliseme? Nikamwambia mimi sitaki hata kusoma hiyo karatasi, nenda ukasome. Kama nitakufundisha ya kusema, maana ya mkutano haitakuwepo. Ninafurahi amezungumza, na nataka nikushukuru Makamu wa Rais, yale yote ambayo ameyazungumza mbele yako, sisi Wizara ya Madini tumeyachukua kwa uzito wake, tutayafanyia kazi. Yako mengine ambayo yanahitaji muda, yako mengine ambayo tumeanza kuyafanyia kazi, lakini yako mengine ambayo yanahitaji marekebisho ya sheria. Yote haya tunayabeba kwa umoja wake tuweze kuyafanyia kazi.